Halo, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media? Ni kwamba Harmonize ameweza kuleta update ambayo inamhusu Mkubwa kutoka kule nchini Marekani. Ni msanii mkongwe katika game ya rap, lakini pia kama unavyojua kuna ngoma ambayo ameweza kuifanya Harmonize pamoja na Ibra, ngoma inaenda kwa jina la Dharau, ambapo tunaona Harmonize ameweza kushirikishwa na Ibra na tunaona katika ngoma hii wameweza kufanya chemistry moja kubwa sana. Sasa kutokana na maajabu ya video hii na tunaona bado official video haijatoka, lakini inaelezwa kwamba wasanii wengi kule nchini Marekani wameonekana kuvutiwa sana na kipaji cha Harmonize na kila anachokifanya wengi wamekuwa wakimfuatilia, na hasa msanii mkubwa Rick Ross mwenyewe ameweza ku appreciate uwezo wa Harmonize na pia ameweza ku appreciate jinsi ambavyo anajituma katika game. Sasa yeye mwenyewe Harmonize ameweza kuleta ujumbe kupitia Insta story yake akiandika hivi kwamba "Proud of you my brother Ibra", akaweka The Raw Remix featuring Bad Boy Konde and Rich Forever. One call changed Ibra and the Bongo Flava game. Konde Gang to the top. Au sio? Maanake ni kwamba anajivunia sana kijana wake au kaka yake Ibra na Dharau Remix. Maanake hii ngoma remix ambayo itatoka sasa hivi, basi atashirikiana na Konde, lakini pia atashirikiana pia na Rick Ross. Rick Ross bwana ameonekana kuvutiwa zaidi na uwezo wa Ibra. Maanake ni kwamba simu moja imeweza kubadilisha kila kitu, au sio bwana? Yani maanake nasema kwamba simu moja imeweza kubadilisha kila kitu. Sasa kama unavyojua kama msanii Rick Ross ameweza kumcheki Harmonize, maanake ni kwamba huyu Harmonize ndiye ameweza kufanikisha kabisa kwamba connection baina yao, kwamba Harmonize maanake yeye ndio mtu kati, maanake ni kwamba Rick Ross maanake yeye anatamani kuja kuweka mavoko yake humo ndani. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize anataka kumpeleka Dogo International. Sasa maoni ya mashabiki waliweza kujitokeza. Mmoja sema labda Rick Ross wa kidongo chekundu. Mwingine sema jina lako unaongea vinafanana kweli. Mwingine anasema kwamba tuambie Dharau iko namba ngapi huko YouTube. Mwingine sema wewe nawe kwa haya. Mwingine anasema kwamba Rick Wabuza, Rick Ross ataimba nini hapo? Yani ataimba nini hapo? Nasema kumbukeni wasanii wa Marekani wakishaishiwa hawatrendi huko, huwa wanarudi Afrika kujifanya wanawapush Afrika, kumbe wanatafuta tu kuongelewa. Rick Ross acha hizo kabisa. Na maana yake ni kwamba pengine labda kutokana kwamba kule Marekani azungumziwi, basi ndio maana ameamua kuja huku Afrika kuweza kutafuta mtu wa kuweza kumpromote, na baada ya hapo ili kuweza kuongelewa tu. Mwingine sema kwamba ni ngoma nzuri ila ina mashairi mazuri, kwa hiyo basi tutafurahi zaidi, but Konde Gang tunaipenda from Kilenya. Maana yake ni kwamba ni kitu kizuri sana. Mwingine anasema kwamba anyway, mwingine ni matangazo. Kwa hiyo tunaona hata record label ya Harmonize Konde Gang imeweza kuthibitisha hilo. Kwa hiyo wewe kaa mkao wa kula, maana ni kwamba muda si mrefu, kwa namna moja ama nyingine, inaonekana kabisa kwamba Harmonize anataka kuja kumpeleka Dogo.